Mwenyekiti, hoja ilishaungwa mkono. Kwa hivyo ili azimio ni sehemu ya hoja yako. Asante sana.
Shukrani.
Waheshimiwa wabunge, taarifa imesomwa na mwenyekiti, lakini pia amesoma azimio ambalo limependekezwa kwa bunge na kamati, na kama nilivyosema awali, kanuni zetu zinaruhusu bunge sasa kuweza kujadili hoja hii pamoja na ili azimio, na pale ambapo maana niliona kama kuna minong'ono hivi, kwa hiyo tuzipitie kanuni zetu, zinaruhusu sasa kutoa ushauri mwingine kwa bunge, kwa sababu utakachokuwa unasema utakuwa unalishauri bunge kama kuhusu adhabu, kama iwepo isiwepo, iongezeke ipungue, yote hayo yanakuwa yanaelezwa kwa sura ambayo ni mabadiliko kwenye azimio. Ninayo majina hapa ya wabunge walioomba kuchangia. Na utazama muda wetu pale umekwenda, lakini kwa ajili ya kutenda haki wabunge walioomba kuchangia hapa watapewa, kwa sababu azimio hili linamhusu mbunge kupata adhabu. Kwa hivyo huenda kuna mbunge ambaye angesema mimi ningechangia, pengine ningechangia tofauti, alafu mambo yangekuwa tofauti. Kwa hivyo nitatoa haki kwa wabunge walioomba hapa mbele kuchangia. Pamoja na hayo, waheshimiwa wabunge, tukubaliane kila mbunge atakayesimama kuchangia atachangia kwa dakika 5 na kengele itagongwa mara moja. Kwa hiyo muda wako ukiisha, ukishaniona tu nimewasha, we acha kuzungumza, kwa sababu la sivyo muda wa mwenzako utakuwa unautumia. Tutaanza na Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Mheshimiwa Tauhida Gallos Cassian ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mungu kunipa nafasi ya kuwepo ndani ya bunge lako tukufu, lakini pili ni kushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, mara nyingi sana mtoto mchanga akilia mama humbembeleza, na wakati mwingine mama humbembeleza huyu mtoto mpaka kiasi cha mama mwenyewe kulia. Lakini mtoto huyo huyo aliyebembelezwa na mama akifikia darasa la 7 akaanza kudeka kama mwanzo, mama yule yule humchapa, na humchapa kwa nia ya kumrekebisha. Kwa hiyo aliyebembeleza mtoto ni mama na anayemchapa ni mama. Mara nyingi huwa hakuna mjadala kwenye jambo hilo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge Mpina ni kipindi chake cha 4. Kwa hiyo ni mbunge mkomavu, ameshiriki vikao vingi vya kuadhibu wabunge wenzake, na wakati mwingi anazijua taratibu na sheria na kanuni za bunge. Mheshimiwa Spika, kuna wengine watajiuliza, ni kweli kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna adhabu zake, kuna kadi nyekundu ya moja kwa moja, kuna kadi ya njano alafu inafuata nyekundu, na ukienda kwenye jeshi kuna MP, polisi wa jeshi, na ukija kwenye bunge kamati ya maadili ndio polisi ya wabunge. Bahati nzuri leo polisi ya wabunge ameletwa mbunge mwenzetu Mpina, amekiuka haki, maadili na madaraka ya bunge. Mheshimiwa Spika, hii imepelekea hata baadhi ya watu, tumemwona mwanasheria mmoja wa pale Mbeya akitumia nafasi hiyo hiyo ya Mpina na kuanza kumrushia maneno ya kejeli spika wetu, na kwamba eti anaomba radhi kwamba spika anatoka Mbeya. Hatukumchagua Tulia kwa sababu anatoka Mbeya, tulimchagua Tulia kwa sababu ya uwezo alio nao. Kwa hiyo kitendo alichokifanya mbunge kimepelekea baadhi ya watu kuanza kuingiza maneno ya kulidharau bunge na kumtukana Mheshimiwa Spika. Hili halikubaliki. Mheshimiwa Spika, mimi nashauri kwa kitendo hichi alichokifanya mbunge mwenzetu tena wa umri mrefu bungeni, tuchukue hatua kali za kumaliza ile adhabu, tusipunguze, tuweke ile ile 15 ambayo imetamkwa na tuachane na hii 10. Tukiweka 15 wabunge wengine hawawezi kurudia kufanya makosa ya wazi kama haya anayofanya Mheshimiwa Mpina. Na mimi ni mjumbe wa NEC, nikitoka hapa nitakwenda kumshtaki kwenye NEC. Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Tauhida Gallos Cassian. Mheshimiwa Mohamed Said Issa ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika na mimi kunipa nafasi ya kuweza kuchangia hoja iliyoletwa mbele yetu. Mheshimiwa Spika, mimi ni mbunge wa awamu ya pili, lakini mheshimiwa ambaye tunamjadili hapa ni mbunge mzoefu, sisi tumemwangalia wakati hatujaingia humu ndani. Na Mheshimiwa Spika, wale wabunge ambao hawakuwemo bunge lililoisha la 11, Mheshimiwa Mpina alifanya kitendo kama hiki hiki cha kudharau bunge. Tumemsema bungeni, baada ya kutoka hapa akaenda kutushikisha adabu kule kantini. Tukaingia humu ikatajwa apelekwe maadili, lakini Mheshimiwa Ndugai, Mheshimiwa mbunge Ndugai akaomba radhi kwenye bunge tukamsamehe. Sasa hii imekuwa ni tabia, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, wewe spika wetu hapa ni mbunge na spika wetu unayeongoza mabunge ya dunia. Kukuchagua wale wazungu walikuveti vitu vingi ikiwemo na standard yako ya kutuongoza humu bungeni. Sasa kwa sisi ambao tuna wivu na hicho cheo chako cha kimataifa, tunakuona unafanya kazi nzuri, na mimi binafsi napendekeza twende kwenye 15. Lakini kwa nini Mheshimiwa Spika, nitaomba na vyombo vyetu vya serikali vitusaidie. Wako walioshiriki naye wamekaa Esperance pale, Esperance na CCTV, waende wakachukue data pale, na wengine bado humu ndani. Mheshimiwa Spika, wamekaa pale na CCTV zipo zinaweza kutusaidia vyombo, wakaenda kuchukua ile taarifa ikaja ikakusaidia na wengine nao tukashughulika nao hata kwenye kesi za uhujumu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kweli naungana na kamati kwa kitendo alichokionyesha ni cha kiungwana sana. Mawaziri kama Bashe, tuseme ukweli kwa haki ya Mungu, ni watu ambao tunatakiwa kuwalinda sana kwenye bunge hili. Mheshimiwa Spika, wakati hali ikiwa sukari shilingi 10,000 kwa sisi tunaotoka vijijini, kelele ilikuwa kubwa sana. Mheshimiwa Bashe, umetimiza wajibu wako na Mungu akubariki sana. Lakini ombi langu Mheshimiwa Spika, kanuni zetu zinaelekeza wazi, na sisi humu tumekaa kiungwana kwa kipindi cha miaka 4, sisi ni ndugu. Unajua Mheshimiwa Spika, unaweza ukakaa na mtu humu ndani kumbe ana msongo wa mawazo. Mimi nakuomba Mheshimiwa Spika, pamoja na adhabu tutakayoitoa, lakini huyu ni mbunge mwenzetu, vyombo vyetu vinavyotuangalia sisi wabunge wamchunguze afya ya akili. Mimi sina hakika kama bado yuko sawa. Na Mheshimiwa Spika anasema hivyo kwa sababu gani? Nilizungumza hapa siku ambayo Mpina anaenda kupima samaki kwa RURA. Matendo aliyoyafanya kwenye uwaziri wake wa samaki, haki ya Mungu anamfuata mpaka leo kabisa. Watu walikufa na mimi mwenyewe nina ushahidi na yeye anafahamu. Umemchomea mtu mitego.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Achana taarifa, wewe ni mtuhumiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Achana taarifa Mheshimiwa. Sasa Mheshimiwa Spika, nikuombe Mheshimiwa Spika, mtuhumiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa sababu ni uchangiaji na bunge bado halijaazimia adhabu kwa Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina, taarifa kwa Mheshimiwa Msukuma.
Mheshimiwa Spika ananisimanga, anachangia.
Haya. Mheshimiwa Msukuma, unaipokea taarifa hiyo?
Siipokei Mheshimiwa Spika, na bahati nzuri wewe ni mwanasheria. Wazee wa mahakama wanavyojigeuza kumshauri hakimu, mtuhumiwa hawezi kuingilia mjadala wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana, na hili ninamwomba ndugu yetu Mpina, pengine sisi ndo tunaweza kuwa msaada kwako. Tunaweza tukawa tumekaa hapa na mtu ana msongo wa mawazo, hajitambui, anafanya vitu Mpina. Wewe unajua kabisa kwamba umesubmit document kwa Spika, siku hiyo hiyo unaenda kusoma. Yaani mimi kwa akili yangu ya darasa la 7 najiuliza, ulifanya makusudi kwa kumwona spika wetu ni mwanamke au ni nini? Kwa sababu mimi naamini kabisa ulifanya kitu unachokifahamu na confidence ya hatari, hata pamoja na kwamba ulikuwa kwenye kamati, lakini kwenye vijiwe confidence yako ni kama kwamba wewe uko above zero. Hii haiwezekani Mheshimiwa Spika. Mimi niombe twende na adhabu ya 15 ili liwe fundisho. Kuna wabunge wengine wanajifunza humu. Sasa masini ya mkifanya hivi, kwa kweli tunalizalilisha bunge letu. Na mimi Mheshimiwa Spika ni mneki.
Asante sana.
Kesi ni ile ile. Nikitoka hapa 30 tunaye tena.
Asante sana. Mheshimiwa Tauhida Galos Kasiani atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed Said Issa, Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kuipongeza kamati yako ya maadili ya Bunge kwa kuja na ufafanuzi wa kina ikiwa Watanzania wote wanasikiliza. Mheshimiwa Spika, kamati wakati inasoma, nafikiri kila Mtanzania na wale wanaoandika kwenye mitandao wamefahamu hasa nini kinachoendelea.
Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu atusaidie. Bunge tutende haki kwa Watanzania. Napata shida Mheshimiwa Spika. Kitendo cha kukudharau Mheshimiwa mbunge mwenzetu, hajakudharau wewe, amelidharau bunge na amedharau wabunge. Mheshimiwa Spika, adhabu hii ya 10 ni ndogo, iende kwenye adhabu ya 15. Kwa bunge isipungue vipindi 15. Hii Mheshimiwa Spika iwe fundisho kwa yeye alokuwemo humu ndani na wanaotaka kujichomoza. Mheshimiwa Spika, kama mbunge yuko hapa zaidi ya vipindi 4, haingii akilini namna anavyotaka kutupeleka bunge hili au kulipeleka bunge hili. Mheshimiwa Spika, haingii akilini kwamba sisi wabunge tumekaa hapa, mbunge mmoja kawa na sanifu bunge. Kitendo alichokifanya cha kuonesha dharau ndani ya bunge, kuweza kuwasilisha na bado akatoka kwenye vyombo vya habari, hichi kitendo Mheshimiwa Spika hakiwezi kuvumilika. Mheshimiwa Spika, hatuwezi wabunge wako kukaa kimya tukaona unadharauliwa. Mheshimiwa Spika, kitendo cha kudharauliwa wewe, tumedharauliwa pia sisi wabunge, hususan wa CCM tuliokupa kura za ndio zote za kutosha. Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa nikiwa pia ni mjumbe wa NEC nilopata kura kutoka ndani ya bunge. Ndani ya chama chetu kuna maadili ambayo wabunge wa CCM huwa wanafundishwa. Jambo la kwanza, kuwa na nidhamu na kiongozi wako. Wewe ni kiongozi wetu. Huwezi kuwa mbunge unakuwa na jeuri iliyopitiliza ya kumdharau spika alafu ukasema oh, hakuna kanuni, hakuna katiba. Tutakwenda kwa utaratibu na nchi hii ina utaratibu. Mheshimiwa Spika, tukiendelea kufumbia macho vitendo hivi na wabunge wengine wataendelea kututomasa tomasa. Ninaomba Mheshimiwa Spika, adhabu yako iongezwe na iwe kama inavyosema kwenye kanuni. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwenye sehemu hii ndogo. Mheshimiwa Waziri leo anasulubika, anasulubiwa sababu ya kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kuniweka kwenye kamati ya kilimo. Sikuwahi kutafakari kwenda kwenye kamati ya kilimo, lakini sasa nazijua shida za Watanzania. Leo Mheshimiwa Waziri anasema tuwasaidie Watanzania, kuna watu wanamsulubu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutupa waziri mzuri ambaye anasimamia haki na anatenda haki. Mheshimiwa Spika, tunayajua mengi, mengine sio ya kusema hapa kwa sababu kakaangu Lusinde kasema ataenda kusema kwenye neki. Tutaenda kuomba tupewe fursa ya kusema. Uvumilivu umetushinda. Mheshimiwa Spika, haingii akilini kisa tu waziri anawasaidia Watanzania kuona tufanye namna gani. Mheshimiwa Spika, kamati yako pia ilitoka kwenda kuhakiki miwa iliyolala Morogoro kwa kupigwa na mvua, viwanda kushindwa kuzalisha sukari. Leo anaenda kusema tuisaidie nchi, tuwasaidie Watanzania. Waheshimiwa bunge, kwa sababu anaona kwamba ana uwezo yeye wa kununua sukari kwa bei yoyote anayoitaka. Kuna wanyonge chini. Kaka yetu Bashe, tunakushukuru, tunakuambia asante sana na unatutendea haki. Endelea kutenda haki. Kiongozi mnafiki huwa muoga. Usiwe muoga. Kanuni ya unafiki ni kuwa muoga. Usiwe muoga. Mnafiki yoyote anakuwa muoga. Mheshimiwa Spika, kwa sababu umetupa dakika 5, basi tuseme kwa hayo yanatosha na adhabu iongezwe, isiwe kama hivyo alivyoileta kamati. Asante, naomba kuwasilisha.
Sasa kwa sababu haya wako wabunge wanaochangia hapa walioanza kuchangia, na lazima tuwe sawa ili tutakapofika mwisho wote tuwe na uelewa unaofanana. Mheshimiwa Tauhida, kanuni ya 84 ndio ambayo wameitumia kamati yetu, na wao wamependekeza itumike kanuni ya 84 fasili ya 3A inayohusu vipindi inasema mbunge huyo asihudhurie vikao vya bunge visivyopungua 10 au visivyozidi 15. Hiyo ni A. Ba, wawili waliofuata Mheshimiwa Msukuma amesema 15 na Mheshimiwa Lusinde. B inasema ikiwa ni kosa lake la pili au zaidi, mbunge huyo asihudhurie vikao vya bunge visivyopungua 15 au visivyozidi 20.
Sasa lazima tuwe na uhakika ili baadaye saa ya kuhoji niwe najua wabunge michango yenu. Mheshimiwa Tauhida, kati ya hizi wewe unataja ipi?
Asante Mheshimiwa Spika, naomba adhabu yake visipungue vipindi 15. Vikao 15, sorry.
Vikao. Aya, asante sana. Mheshimiwa Mohamed Said Issa atafuatia na Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika na mimi kunipa nafasi, Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ili nichangie hoja iliyowekwa mezani na ripoti ya kamati yetu ya haki maadili leo hii. Mheshimiwa Spika, mimi nataka kidogo tu nitoe kibwagizo kimoja kwamba wakati wa vita vyetu vya Tanzania na Uganda, vita vile vilikuwa ni vita ambavyo tulihitaji ushindi. Sasa kuna waliopigana wakiwa ni maskari special, lakini walichukuliwa mpaka wazee wetu kufundishwa kwa wiki mbili hoja ya dharura ili kutatua tatizo vita vile tushinde. Mheshimiwa Spika, jambo alilolifanya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ni jambo la kizalendo, ni jambo la kuungwa mkono, na hili ndiyo jambo ambalo litakiwa kufanywa na mtu yoyote mwenye mamlaka. Maana ya mamlaka ni kuwa na uamuzi na kujiamini na kutekeleza. Sio mamlaka kusikiliza hoja ambazo zitakupelekea mamlaka yako kuonekana sio mamlaka. Jambo hili sio sahihi. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mohamed Bashe, na nimesikiliza vizuri ripoti hii ambayo imewasilishwa leo, na nimeona kwamba mchakato mzima wa ripoti hii Mheshimiwa Bashe alikuwa yuko sahihi. Sasa tujiulize, nani mwenye mamlaka inapotokea ukosekanaji wa sukari nchini wa kuhakikisha utoshelezaji wa sukari unapatikana? Ni nani? Ni viwanda au ni serikali ambayo inawakilishwa na Mheshimiwa Mohamed Bashe? Kwa hiyo mimi naamini serikali ilifanya kazi yake. Ilifanya kazi yake vizuri sana. Lakini la pili, tuangalie kwamba kwa nini hawa walipewa vibali lakini hawakuingiza sukari, na ile ambayo wameingiza lakini waliificha. Sasa tuwaulize, wangevaa viatu vya Mheshimiwa Hussein Bashe, je, wao wangechukua hatua gani? Manake kama ni jambo la ukweli jambo hili, manake alitakiwa Hussein Mohamed Bashe ajiuzulu sasa hivi. Je, wao wako tayari kuhakikisha kwamba ile mandate waliopewa ya kuhakikisha sukari inapatikana nchi nzima kwa wakati na wananchi wanapata kwa bei nafuu, wako tayari kuiondosha? Mheshimiwa Spika, mimi jambo hili naunga mkono hatua zilizochukuliwa na Hussein Mohamed Bashe za kuhakikisha Watanzania wanapata sukari kwa wakati na kwa bei nzuri. Lakini pia nilitamani kwamba tu hii sukari mpaka sasa hivi bei ambayo mpaka wanapewa sasa hivi wananchi ni kubwa sana kutokana na maagent kuwa wachache. Watu wa Kilombero pale sukari mpaka iende Dar es Salaam ndio irudi Kilombero wauziwe wao. Kosti hizi za lojistiki, kwa nini wanatuishwa watu hawa na wana faida pale, wametoa mashamba yao na kila kitu? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naipongeza serikali kwa kuchukua hatua, na lile suala la kusema kwamba finance bill ije hapa ije, tutaiunga mkono ili tuhakikishe serikali inakuwa na uhakika wa sukari. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye suala hili la adhabu ya Mheshimiwa Luhaga Johnson Mpina. Mheshimiwa Spika, huyu ni mbunge mwenzetu, amefanya kosa. Kwa kweli hata mimi nimeona kwamba jambo alilolifanya si sahihi. Kwa nini ameambiwa, ameelekezwa na kiongozi wetu ambaye sisi sote tunamheshimu, analiongoza vizuri bunge hili. Kwa nini ameambiwa lete ushahidi wako au hakumwamini? Mimi naamini kwamba Spika ungetenda haki na ungefanya ambayo yamehitajika kwenye swala lake. Lakini sasa sijui ni nini. Naamini kuna watu labda wako nyuma yake ambao walimpush kufanya mambo haya. Haiwezekani kabisa kama hakuna watu ambao walimpush mambo haya. Mimi nashauri Kwa vile ni mbunge mwenzetu, basi adhabu ichukuliwe ambayo ni ya kawaida, lakini asirudie tena kufanya kosa kama hili ambayo ni ile ya sheria kati ya siku 10 ama 15. Yoyote kama hapo itakayokubalika, mimi naunga mkono.
Asante sana. Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu atafuatiwa na Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri. Mheshimiwa Agustino Holle Vuma ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi kuwa moja ya wachangiaji katika ripoti hii ya kamati ya maadili. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi niseme neno moja. Jambo la kujaribu ku discredit potential ya viongozi wa nchi yetu sio jambo jema sana. Tunaweza tukafikiri kwamba ni jambo la kuoneana haya kwa sababu tunakutana hapa bungeni, tunakuwa kwenye kantini, tunakunywa chai pamoja. Linaweza likajenga utamaduni mbaya sana, hasa sisi viongozi ambao tumeshakomaa tunapaswa kuwa mfano na wengine watuige. Hili jambo ni la hatari sana. Na Mheshimiwa Spika, naweza kusema kwamba discreditation ninayoiongelea hapa, wewe uliona vita tuliyokumbana nayo tulipokuwa kwenye kutafuta nafasi yako ya kiti cha rais wa bunge la dunia. Wale wale ambao walitushambulia sana wakati ule, wakikufanya uonekane kwamba haufai katika macho ya dunia, hao hao baada ya tukio la juzi kutokea, tumewaona hao hao baadhi ndio wamekuwa wa kwanza kuanza ajenda za kuanza kukupa ushauri nini cha kufanya. Kwa hiyo sisi sio wajinga wa Tanzania. Tumemwona Tundu Lissu katika mkutano wake pale Itigi, maneno aliyokuwa akiyazungumza juu ya kutoa maelekezo kwako. Jambo moja nalotaka kusema Mheshimiwa Spika, kwa faida ya taifa langu. Mheshimiwa Spika, mwaka 2023 makampuni yanayozalisha sukari kwenye taifa letu yanafanya kazi kubwa ya kizalendo, tunayashukuru sana, tunayashukuru Mheshimiwa Spika, wanafanya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, mwaka 2023 palipotokea sugar gap kwenye taifa letu, makampuni haya yalipewa kazi na Wizara ya Kilimo yaagize sukari. Nataka niliambie bunge lako tukufu, hakuna tani hata moja iliingizwa mwaka 2023. Sababu ilikuwa ni nini? To create artificial scarcity. Lakini waziri huyu Bashe kwa uzalendo wake na mapenzi yake na nchi yake, ilipotokea sugar gap mwaka 2024, kanuni zilikuwa zinamruhusu kwa madudu aliyofanya mwaka wa nyuma, kanuni zilikuwa zinampa kibali kutokurudia kosa la kuwapa tena vibali vya sukari. Lakini waziri Bashe alishuka to the ground, akashuka to the ground Mheshimiwa Spika, akatoa vibali kwa makampuni haya ambayo hawakuweza kuleta sukari. Mheshimiwa Spika, nimejiuliza jambo moja. Mimi Mheshimiwa Spika, nitakuletea ushahidi from the bottom of my heart. Nimejiuliza hivi, ripoti ya Mheshimiwa mbunge alipata wapi Mheshimiwa mbunge pesa za kwenda kwenye media house kuanza kuzishawishi media house milioni 10 kila moja ili habari yake ichapishwe? Hela zilitoka wapi Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, nilisema hapa juzi na narudia kwa kifupi sana. Bashe alifanya intervention na serikali kwa lengo la kuwaokoa Watanzania walipa kodi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bashe leo asingefanya juhudi za kuhakikisha taifa linapata sukari, leo tulikuwa tunazungumza bei ya sukari kwenye nchi ilikuwa ifike mpaka 12,000. Nini lengo lake kama haikuwa mipango ya kutaka kuiangusha serikali yetu? Nini lengo lake Mheshimiwa Spika? Kwa kauli hizo Mheshimiwa Spika, ninashawishika kabisa ndani ya bunge hili kwa dhati ya moyo wangu. Mimi Mpina ninamheshimu, hata inbox nilimfuata kwa message. Nikamwambia kakaangu, akaniambia sikiliza point zako, nimezisikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Nimesikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kingu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Spika, amesema hapa kwamba Mheshimiwa Mpina alienda kuvishawishi vyombo vya habari kwa milioni 10 10. Najua maamuzi haya ya kuondoshwa bungeni. Atalithibitia ili bunge hata mimi nikiwa sipo.
Mheshimiwa Mpina, kwanza umesimama kwa kanuni inayohusu kumpa taarifa. Kwa hivyo ukimpa taarifa wewe unajua maana yake nini. Mimi namuuliza yeye anaipokea taarifa yako au hapana. Pungufu ya hapo, kama unakusudia na wewe kutumia kanuni nyingine, tumia hizo, unayo hiyo haki, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hujaazimiwa. Kwa hiyo soma hapo kanuni, tafuta kanuni inayohusika, alafu useme hilo unalotaka kulisema. Mheshimiwa Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Spika, kwanza siipokei taarifa. Kwanza kitendo peke yake cha kusema anajua maamuzi ya bunge kumuondoa bungeni, ametoa wapi? Where did he get this facts? Mheshimiwa Spika, tuwe serious kwenye mambo serious. Tuwe serious kwa mambo serious kwa faida ya nchi yetu. Mheshimiwa Mpina amelidhalilisha bunge, sio wewe. Lengo lake pia ni kujenga taharuki kwamba wabunge tulioko humu hamnazo, tunapelekwa pelekwa, hatujui tunachokizungumza. Lakini sisi ni wabunge makini, Mheshimiwa Spika, sio watu wa kupelekwa pelekwa. Intervention ya serikali nilisema juzi, haipo serikali duniani itakayoona abuse ya market inafanyika iache kufanya intervention kwa maslahi ya watu wake. Tunaipongeza serikali kwa intervention walizozifanya, na kubwa, Mheshimiwa Spika, tunaomba adhabu hii iweze kuwa funzo kwangu na kwa jirani yangu akifanya kesho. Tandika siku 15 zilizosemwa kwenda mbele ili kusudi iwe fundisho, tuheshimiane humu ndani na kuheshimu kanuni za bunge. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri atafuatiwa na Mheshimiwa Agustino Ole Vuma. Mheshimiwa Cecilia Daniel.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kipenzi chetu Dr. Tulia Ackson. Kwanza nitangulize kuwaipongeza sana kamati yetu chini ya mwenyekiti kaka yangu Mheshimiwa Ali Juma Makoa. Kwa kweli wamejiongeza na kwa kweli mmesimamia haki na mmetutendea vyema sisi waheshimiwa wabunge. Ingekuwa tofauti pangechimbika hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, nilitangulia kusema siku hizi kule kwetu Kondoa huwa nakaa sana na wazee kwenye vijiwe vya kahawa, na nilikaa nao weekend hii sana kuongelea hili sakata. Kwa kweli nimechota busara na wakaniambia kama nitapata fursa ya kuchangia niangalie vitu viwili. Vitabu vya Mwenyezi Mungu vinatuambia alama ya mnafiki ni tatu: anapoongea huongea uongo, anapoahidi hatimizi ahadi, na anapoaminiwa hufanywa hiana. Lakini wakaniambia pia niangalie zile ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wanasema nitasema ukweli daima, fitna kwangu mwiko. Sasa wanasikitika sana huyu mtovu wa nidhamu kwa maneno yao wazee wangu, kwa sababu wao wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais na wanamshukuru sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kwa maamuzi magumu aliyoyachukua dhidi ya hili sakata la sukari. Wakasema walimfuatilia sana, na huko mbele Mheshimiwa Mpina na mimi nitakuja kutoa na mimi mapendekezo yangu, kuna vitu tutaomba vyombo vitusaidie. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, tunakulinda kwa wivu mkubwa sana. Tulikuamini hapa, dunia ikakuamini. Kitendo hichi kimetuumiza sana cha yeye kukudharau, lakini ndio haya mambo ya mtu mnafiki mnafiki na anayependa fitina fitina. Amekuja hapa katoa tuhuma zake, hujataka kupendelea upande wote, umesema leta ushahidi, lakini hapo hapo ametoka tena anaenda kwenye vyombo, hafati utaratibu kwa sababu anajua nini iko nyuma. Lakini huyu jamaa wakati waziri wa uvuvi ameumiza sana Watanzania, na ile operation alianza nayo vizuri, lakini kuna harufu harufu ya virushwa rushwa, ndio maana akatoka nje ya dhumuni ya ile operation. Na kila sababu ya kusema na kuviomba vyombo visiishie hapa, hebu vichunguze. Ni kweli alikuwa na nia ya kusema ukweli kuhusu sakata na maamuzi ya Mheshimiwa Waziri, au kuna vitu vimepenyezwa ili atake kupotosha bunge na umma wa Tanzania? Kwa hiyo mimi naunga mkono wenzangu waliotangulia kusema kwamba kwa kweli ikiwezekana, kwa sababu kule alishatudharau bunge akapima samaki na rula sijui, lakini kwa vile bunge lilopita inawezekana kama ni kosa la pili, kwa vile ni mtu yule yule, mimi ningependa iwe huko 20, lakini kama kanuni inatubana basi hii 15 sio mbaya, najua atateleza tena tu na atarudi kwenye 18. Lakini mimi naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuona Bashe atatuvusha wakulima kwa kweli. Lakini nikwambie Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, wewe una utu na una utulivu. Ulibezwa sana lakini ukatulia, kijana wa watu. Umeenda mbele ya kamati, leo ukweli umeujulikana. Usife moyo baba, chapa kazi, tupo nyuma yako na tutakuunga mkono, na ile dhima yako ya 10-30 itakamilika. Tunamwomba Mheshimiwa Rais Alishasema yeye kuwa chura ambaye husikii kelele. Kwa hiyo hata kwenye nafasi yako waziri wa kilimo awe chura asisikilize kelele, utimize malengo yako, na kama anafikiria basi iwe nafasi zaidi juu ya hapo, isiwe tena sehemu nyingine. Kwa kweli kitendo alichokifanya Mheshimiwa Bashe hata nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Augustino Holle Vuma atafuatiwa na Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia kwenye hoja zilizoko mbele yetu. Na kwanza, Mheshimiwa Spika, naomba nilishawishi bunge lako liungane na mimi kwamba tukubaliane kwamba tunao wajibu namba moja wa mbunge humu ndani na nje ni kulinda madaraka ya bunge kwa wivu. Hii ni sehemu ya wajibu wetu. Bunge letu likidharaulika, likitomaswa likakosewa nidhamu, basi maamuzi yetu ambayo tunawafanya yanakuwa hayana maana na vikao vyetu ambavyo tunakaa vinakuwa vina maana. Kwa hiyo lazima tulinde madaraka ya bunge, muhimili wetu, kwa wivu mkubwa sana. Na tuishie hapo, kwa sababu spika ni nembo yetu, spika ni alama yetu ya bunge, spika ni utambulisho wetu. Ukimgusa spika, maki umegusa sura ya bunge. Hatuwezi kukubali kitendo alichokifanya Mheshimiwa Mpina cha kukudharau Mheshimiwa Spika. Sisi tunaamini kwamba ametuchokoza, na ndio maana tumeamua kunyanyuka kusema. Mheshimiwa Spika, lakini ukiacha hilo, imekuwa ni mwendelezo sasa wa utovu wa nidhamu uliopitiliza kwenye mambo mbalimbali, na tumelealea vitu hivi. Baadaye sasa alianza kutukana mawaziri, tukana kila mtu, ame advance sasa, amemgusa mpaka spika. This is not acceptable. Hatuwezi kukubali hili, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimesikiza vizuri sana ripoti ya mwenyekiti wa kamati, kuanzia hii ya friction yake na Bashe, ambayo ukiangalia swala la sukari, na mimi nilijua tutajibua. So, sukari ni dude kubwa ambalo waziri kujaribu kuligusa lazima mapapa yajitokeze au wasemaji wao au vibaraka vyao wajitokeze. So I knew it will come. Sasa kibaraka wa kwanza tumemshuhudia, tumemwona. Huyu hapa tumeshuhudia, kamati imetuonyesha. Na nataka niseme Mheshimiwa Spika, kila mtu anamfahamu Bashe hapa. Bashe ni mtu mtulivu, Bashe ni mtu mbunifu, Bashe ni mtu mwadilifu, Bashe ni mtu mchapakazi na ni mtu anayeweza kufanya maamuzi. Na ndio maana ametutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye sekta ya kilimo. Wizara ilikuwa ni wizara ambayo kwa kweli ina changamoto nyingi. Ni wizara ambayo kwa kweli ilikuwa watu wamekata tamaa. Lakini baada ya Mheshimiwa Bashe kufika pale, amefanya kazi kubwa sana sana. Bashe, hongera mno. Sasa haya mengine haya yanajitokeza, haya ni kawaida, yasikurudishe nyuma, wewe chapa kazi. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme pamoja na kwamba kabla ya kupendekeza adhabu kama mchangiaji, kwanza naomba bunge ni washawishi tuendelee kumwombea Mpina. Kila mtu kwa imani yake tuendelee kumwombea Mheshimiwa Mpina. Lakini tatu, tumshawishi ajiuzuru ubunge. Nakwambia tumshawishi ajiuzuru ubunge kwa sababu anawezaje kuendelea kuwa mbunge kwenye bunge ambalo amelidharau? Anaendeleaje kuwa mbunge kwenye bunge ambalo kiongozi wake muhimili amemdharau? Mimi nadhani ni bora ajiuzuru ubunge, aende huko nje apate muda mzuri wa kuongea na vyombo vya habari na kutukana na serikali. Mheshimiwa Spika, baada ya hapo naungana na wenzangu angalau siku 15, vikao 15. Maana ingekuwa tunaruhusiwa na kanuni tungepiga the maximum. Sasa hiyo ndio the maximum kwa mujibu wa kanuni, basi 15 days. Naunga mkono hoja, nashukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso atafuatiwa na Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi. Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja iliyoko mbele yetu, na niseme mimi ni mjumbe wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge. Nianze kwa utangulizi ambao naamini wote tutakubaliana kwamba sukari ni bidhaa muhimu sana na ni hitaji la kila siku la wananchi.
Lakini sukari ni chakula muhimu kwa usalama. Tukisema usalama wa nchi, watu wanafikiria tu usalama wa nchi ni mabomu, risasi au kitu kingine, lakini hata bidhaa kama sukari ni muhimu kwa usalama wa nchi, kwa sababu tumeshuhudia katika baadhi ya nchi huko kwingineko, serikali inaweza ikaondoka madarakani au serikali ikaangushwa madarakani kwa jambo dogo sana. Mfano, miaka ya nyuma huko tuliona Ujerumani wananchi wakiandamana kwa ajili tu ya mkate. Sasa fikiria kuhusu swala la sukari. Kwa hiyo ni bidhaa muhimu sana na muhimu sana kwa usalama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, pale inapotokea mfumo wa kawaida wa soko umefail, bidhaa zimepanda au haipatikani au kuna namna yoyote ya bidhaa kutokumfikia mlaji ambaye ni mwananchi, tunategemea hatua ya kwanza ichukuliwe na serikali. Kwa maana mdau wa kwanza kufanya intervention ili mlaji asiumie ni nani? Ni serikali. Tunampongeza Mheshimiwa Bashe kwa kufanya intervention ya haraka wakati ule wa dharura, wakati ule wa ukosefu wa sukari, wakati ule ambapo sukari ilifika mpaka shilingi 10,000 kwa kilo. Mimi kama mjumbe wa kamati tumejiridhisha pasipo shaka kwamba waziri hajadanganya bunge, hajavunja sheria katika swala la sukari na amefuata utaratibu. Na Mheshimiwa Waziri alituambia, na mimi nataka nikiri kwamba alichotuambia ni sahihi. Waziri anasema hivi, tunapotaka kushughulikia mambo magumu kama mawaziri, lazima mtashambuliwa na kukutana na mambo magumu. Na ndiyo maana baadhi ya mawaziri wanashindwa kufanya maamuzi magumu, kwa sababu ukijaribu kufanya maamuzi magumu, mishale unayoipata yanakufanya urudi nyuma na ushindwe kufanya maamuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni lazima jukumu la kwanza la serikali ni kumlinda mlaji ambaye ni mwananchi. Hatua iliyochukuliwa tunaipongeza na kumpongeza Mheshimiwa Bashe kwa jambo hili. Lakini kama haitoshi, kama pia msingechukua hatua, ni sisi wabunge tungekuja hapa kusema kwa nini hamkuchukua hatua? Kwa nini wananchi hawakupata sukari? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, haya yaliyofanyika na mambo yote tuliyochambua kwenye kamati, masuala ya gap sugar, masuala ya buffer stock, yote yalizingatiwa na yalifuata utaratibu unaotakiwa. Na kushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii, nimpongeze sana Mheshimiwa Bashe kwa jambo hili, amelihendo kwa ustadi mkubwa bila kuvunja utaratibu wowote. Nakushukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi atafuatiwa na Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu. Mheshimiwa Hamis Mwaga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi, lakini najisikia kama nina hasira. Namuomba Mwenyezi Mungu anisimamie kwenye mchango wangu, kwa sababu naona kabisa moyo wangu unatetemeka. Mheshimiwa Spika, nikupongeze kwa hatua uliochukua, nami niwe miongoni sasa wa kutoa mchango wangu kwa kamati, kwa taarifa ya kamati ya maadili, haki na madaraka ya Bunge. Mheshimiwa Spika, mimi naungana na wajumbe wenzangu waheshimiwa wabunge ambao wameshachangia. Niunge mkono adhabu ya vikao 15. Mheshimiwa Spika, Mpina kwa kweli ametukosea sana. Amekukosea sana wewe na sisi kama wanawake wenzako kwa kweli, ndio maana nimesema naomba Mungu anisaidie nisiwe na hasira kali. Mheshimiwa Spika, ametudhalilisha sana kama wabunge, lakini sio tu bunge, hata muhimili wetu kwa maana ya muhimili, kwa maana ya rais, makamu wa rais, waziri mkuu, lakini pia na bunge letu. Mheshimiwa Spika, Mpina amekuwa amezoea sana. Leo hii amebananishwa kwenye 18 kwenye swala la sukari, lakini kabla ya hapo amekuwa akifanya hivyo vitu mara nyingi. Wengine wametoa mfano wa swala la samaki kupimwa na rula, lakini mimi naweza nikasema alisumbua pia kwenye swala la mbolea hapa ndani.
Sasa nashindwa kuelewa kwamba shida yake ni Bashe au shida yake ni uongozi ambao Bashe anao, au shida yake ni kutetea maslahi ya Watanzania. Nikijaribu kuangalia hapo naona kama mwenzetu amejiegesha kwenye kutetea maslahi ya mataikuni, jambo ambalo mimi nashangaa sana. Mheshimiwa Spika, katika maisha yetu haya na tunavyoishi, yuko mnyama mmoja ambaye ana tabia tofauti kabisa na wanyama wengine. Na huyu mnyama ninatoa tu mfano, Mheshimiwa Spika, kama kuna mtu ataunganisha maneno sasa ni yeye. Kuna mnyama, wanyama wote wana tabia ambazo ziko sawasawa, wanalinda familia zao na nini. Lakini kuna mnyama anaitwa nguruwe. Huyu mnyama anaitwa nguruwe akizaa mtoto wa kwanza lazima ageuke amtafune. Ndiyo tabia yake, awe wa kufugwa awe nguruwe wa pori. Hii tabia anaifanya huyo mnyama. Sasa sitaki niende mbali zaidi, nataka niseme Mheshimiwa Waziri Bashe amefanya jambo kubwa na zuri sana la kuhakikisha kwamba anasimama kwenye nafasi yake kutokana na upungufu wa sukari uliokuwa umejitokeza na tafrani iliyojitokeza nchi nzima kupanda kwa bei kwa kasi. Aliamua kuchukua mamlaka yake aliyopewa kisheria na kuhakikisha kwamba sukari hii inakuja ili Watanzania walio wengi, Watanzania milioni 60 waweze kunufaika na bei ndogo na waweze kunufaika na punguzo la tozo ambayo inafanyika baada ya sheria hii ya kuingiza sukari, kwamba sukari inaingizwa haitozwi chochote. Kwa hiyo Mtanzania apate sukari kwa bei nafuu. Lakini sasa anajitokeza mtu mwingine ambaye ana nia ovu, hataki wananchi wa Tanzania wapate sukari kwa bei ndogo. Badala yake anasimama kama dalali kwa mataikuni wenye pesa, mataikuni ambao wanafanya biashara kwa maslahi yao. Sasa sisi tunashindwa kumuelewa. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba Bashe amefanya kazi nzuri sana katika nchi hii. Tumeona katika utekelezaji wa majukumu yake, mbolea ilikuwa bei juu na mbolea sasa inakwenda inauzwa kwa bei ndogo, lakini pia oh my Jesus.
Asante sana. Muda umekwisha Mheshimiwa, asante sana. Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu atafuatiwa na Mheshimiwa Hamisi Mwagao Tabasamu. Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi nichangie hoja ambayo imewasilishwa hapa na Kamati ya Haki na Madaraka ya Bunge ambayo kwa inamhusu mbunge mwenzetu. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema tu kwamba haki na uhuru wa kujieleza ni haki ambayo ni asili kwa binadamu. Lakini kwa taratibu za kawaida lazima kuwe na maadili, lakini kuwe na mipaka. Na unapokuwa una haki, kuna haki yako inapoishia inaanza haki ya mtu mwingine. Lakini kanuni za bunge zilizowekwa, Mheshimiwa Spika, zinatusaidia sisi kuenenda vizuri katika chombo hichi cha wananchi. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba baada ya kuwa umempa fursa mbunge mwenzetu na kumweleza kwamba akuletee ushahidi, tulitegemea akuletee na asubiri maelekezo yako. Kwa hiyo maadamu kwa maelezo ambayo tumeyapata kutoka kwenye kamati yetu, Mheshimiwa Spika, serikali ni kama mzazi, kwamba mtoto anapolia basi mzazi ana wajibu wa kumsikia kilio chake. Kilichotokea kwa waziri, kwa maana Wizara ya Kilimo kupitia waziri wetu Mohamed Hussein Bashe, ilikuwa ni kuchukua hatua za kuokoa tatizo ambalo lilikuwa linaifesi nchi yetu. Wote wamesema vizuri hapa, bidhaa zote, kila moja bidhaa ina umuhimu wake, lakini bidhaa kama sukari ina mambo mengi inahitaji katika nchi yetu. Mifano imetolewa hapa kama ambavyo umesema Mheshimiwa Spika, wazalishaji au wasambazaji wa sukari, wafanyabiashara walitufikisha katika mahali pabaya, na baada ya kuwa wamepewa vibali vya kuagiza sukari hawakuleta hata mfuko mmoja. Maana yake walitaka wafikishe bei ambayo itaenda kuwaumiza wananchi, lakini lengo lao halikuwa kuwaumiza wananchi, ilikuwa ni kuiangusha serikali. Mheshimiwa Spika, kuiangusha serikali kwa sababu panapokosekana huduma kwa wananchi, serikali ndio inasemwa na Mheshimiwa Rais ndio anasemwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kilichotokea kwa mwenzetu Mheshimiwa Mpina, Kwa hakika amekukosea wewe na amelikosea bunge kwa sababu ni kiongozi wetu. Na kwa sababu kama ambavyo imeelezwa, hata alivyoitwa kwenye kamati, kwa hakika aliendelea kuona iko sahihi na hajaonyesha kwamba amekiri makosa yake. Hili tu inatosha kuonyesha kwamba hakutii wewe wala halitii bunge. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi katika maelezo ambayo nimeyatoa hapa, tulikuwa na mifano midogo hata kwenye mafuta. Serikali iliamua kuingiza fedha. Mheshimiwa Rais akaamua kuingiza fedha kuondoa tatizo la bei ya mafuta nchini. Kwa kwenye hili la serikali kuleta mpango huu, maana yake ni kuokoa tatizo lililoko kwa Tanzania. Leo kila mwananchi anahitaji sukari. Kwa Mheshimiwa Spika, kama ambavyo tumeambiwa vikao vilikaa, inawezekana kuna msukumo, kuna aina mbalimbali za fujo ambazo ziliendelea. Mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa hatua kubwa aliyochukua ya kurescue swala la sukari katika nchi. Sasa leo bei imestabilize, mambo yanaenda vizuri, na wakati mwingine tukiweza kuwa na uwezo wa kuagiza serikali sukari itasaidia bei isiendelee kupanda na itaokoa matatizo katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa maelezo haya ambayo yamejitokeza, Mheshimiwa Spika, mimi naendelea kuunga mkono hoja iliyotolewa na kamati kwamba mwenzetu apewe adhabu ili imsaidie kujirekebisha wakati mwingine. Na hii ya hivi vikao 10 itakuwa ni sehemu ya funzo kubwa kwake, kwa sababu kwanza atakuwa hapati ile nafasi ambayo alikuwa anaipata humu ndani, ambayo kimsingi ndio haki ya sisi wabunge. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja, lakini naomba nirudie tena kuwaomba wabunge wenzangu tuendelee kufuata kanuni na taratibu, lakini zaidi tuendelee kuheshimu kiongozi wetu ambaye anaongoza bunge hili. Na wewe Mheshimiwa Spika unafanya kazi nzuri, na ndio maana umeweza kuwa rais hata wa mabunge ya dunia. Kwa hiyo maana yake hili unalosimamia ni miongoni mwa majukumu yako, iwe ni funzo kwa mabunge mengine duniani kwamba mbunge akienda tofauti lazima achukuliwe hatua ili kusaidia watu wengine kujirekebisha. Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja kwa adhabu ambayo imetolewa. Asante sana.
Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu atafuatiwa na Mheshimiwa Haji Amur Haji ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi kuchangia hoja iliyo mbele yetu kuhusiana na kadhia hii iliyotokea kwa ndugu yetu Mheshimiwa Luhaga Mpina. Mheshimiwa Spika, sisi kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba tunazo kanuni zinazotupaswa kuzichunga, lakini pamoja na kuzipata kuzichunga, tuna sisi wabunge wageni ndani ya bunge hili hatuwezi kujua hizi kanuni zote, lakini kuna wabunge wazoefu humu ndani. Sasa nikiangalia makosa haya yaliyotokea na kilichonipa hofu mimi nilivyosikia vikao 15 nikajua ni vikao ambavyo bunge hili linakaa, yani tunahesabu vikao vinne vya mwaka hivi vya kisheria na vikao vingine, nikajua kapigwa kadi ya nyekundu mpaka na vikao vingine, akija bunge la 26, kumbe ni siku 15. Hizi ni siku ndogo tu. Mimi nafikiri siku 15 ndugu yetu akikaa pembeni alafu akatafakari, akajitafakari, akaona amekosea wapi, basi atarudi, tutarudi, tutakuwa naye. Lakini ni kwamba mimi hofu yangu kubwa tu ilikuwa najua vikao 15, yani mpaka bunge la 2026 ndio nilipata hofu. Siku 15 ndogo hizi atavumilia tu kwa muda mfupi alafu atarudi. Lakini nachotaka kuzungumza mimi ni kwamba ukishajinasibisha kwamba ni mtetezi wa wanyonge, alafu ghafla ukabadilika ukawa kubwa la maadui la kuwakandamiza wanyonge, mimi nimesumbuka sana kwenye kichwa yangu. Mheshimiwa Spika, kilichonisumbua mimi ni kwamba kumbe humu ndani ya bunge wazalendo tuko wachache sana, kwa sababu kama niliyekuwa namuamini kwamba mimi ni mtetezi wa wanyonge, ghafla kageuka kuwa kubwa la maadui la wanyonge. Hey. Yaani kutetea grupu la wafanyabiashara saba, na sasa hivi kwa sababu nchi yetu si ya kijamaa, hawa wafanyabiashara saba hawa wenye viwanda hivi, kinachoniumiza mimi tu ni kwamba kwa sababu tu tumewapa jina.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Inatokea wapi?
hapa kwa Bashiru
Mheshimiwa Dr. Kakura.
sina shida na mchango wake, ni maoni yake, lakini nchi hii ni ya kijamaa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Tabasamu, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea taarifa, ni nchi ya kijamaa, na mimi ndio nasema kwenye nchi ya kijamaa kama hii, na watetezi sisi wa wanyonge tunaojulikana humu ndani, akiwemo ndugu yangu Mpina, leo kageuka kuwa kubwa la maadui la wanyonge. Sasa naona hii adhabu inamstahiki, lakini ninachotaka kuzungumza tu katika grupu la hawa wafanyabiashara ambao sisi tulikuwa tumewapa dhamana ya kumiliki hivi viwanda vya sukari, na viwanda hivi vya sukari vilikuwa vya serikali vingine. Sasa leo vinageuka tena kuanza kuwatesa Watanzania. Tumetukanwa sana juu ya sukari. Kilichokuwa kinaniumiza Mheshimiwa Spika ni kwamba ukijua tu bei ya sukari ya nchi nyingine, kwa mfano Brazil, sukari haizidi senti 60 kwa kilo. Hata ukiisafirisha ukaileta hapa. Mimi nimefanya biashara ya sukari Mheshimiwa Spika na kampuni inaitwa Tradeco. Nimefanya nao sukari kwa muda mrefu, biashara ya sukari, mpaka kampuni ile ikaja ikaondoka. Lakini nimefanya biashara ya kuuza sukari rejareja, naagiza Malawi, naagiza Kenya, naagiza Uganda. Ukichukua gharama hizo za sukari, Mheshimiwa Spika, tunapigwa sana kwenye sukari. Maamuzi yaliyochukuliwa na Mheshimiwa Waziri wa dhamana hii wa kilimo, Mheshimiwa Bashe, ni maamuzi ya kishujaa. Kwanza alikuwa anatakiwa Nzega angechongewa hata sanamu kuonyesha kwamba ni mashujaa wachache wenye kuchukua maamuzi makubwa. Naunga mkono sana hoja hii, lakini serikali, Mheshimiwa Spika, ichukue nafasi yake. Na wewe Mheshimiwa Spika, kutukanwa, mimi nimeumia sana kwa wastani, kwa sababu umedharauliwa vya kutosha. Adhabu iliyotoka basi inastahiki kwa ndugu yangu, baadaye ataomba radhi, atakuja, tutaungana naye. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika atafuatiwa na Mheshimiwa Haji Amur Haji. Mheshimiwa Jenjeri James Ntate ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi na mimi niweze kuongelea hoja iliyo mbele yetu. Awali ya yote, naunga mkono hoja ya kamati yangu. Mheshimiwa Spika, swala la sukari ni swala ambalo ni sensitive sana. Mheshimiwa Spika, siku ambapo Mheshimiwa Mpina alisimama na kusema Mheshimiwa Waziri Bashe amesema uongo na amevunja sheria, sikujua kama nitakuwa mmoja ya watu ambao watakwenda kushughulika na swala hilo. Na kwa kweli nitaka niongelee kwa kifupi sana.
Sasa ngoja Mheshimiwa Deo Mwanyika, nimejaribu kutafakari hapa kwa sababu hawa watu pamoja na mambo mengine, lakini walishaomba kuja hapa bungeni kuonana na kamati. Sasa watakapokuja hapa bungeni watakutana na kamati ambayo wewe ni mwenyekiti. Nafikiri wewe usichangie ili uweze kuwa na nafasi ya kuwasikiliza hao wadau watakapokuja mbele ya kamati yako. Nadhani pengine mchango unaweza ukaja kuleta changamoto baadaye, alafu tukapata sisi wenyewe mushkeli wa kufanya maamuzi.
Nashukuru sana kwa busara zako Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nadhani waheshimiwa wabunge mmenielewa, eh? Asante sana. Mheshimiwa Haji Amur Haji atafuatiwa na Mheshimiwa Jenjeri James Ntate. Mheshimiwa Professor Patrick Alois Ndakidemi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami niseme tu kwamba ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya maadili ambayo ilishughulika na shughuli hii ambayo ilikuwepo mbele yako. Mheshimiwa Spika, kwa kweli tulikuwa na kazi ambayo ni kubwa, lakini ndio wajibu wetu ambao tulitakiwa kwamba tufanye. Kwa kweli nasema wazi na ukweli, tumepima sana zile hoja ambazo zimekuja mbele yetu. Hoja ya kwanza ni hoja ya utovu wa nidhamu au kusema uongo, ambao ndio hasa ilikuwa ni hoja kubwa, na hoja ya pili kuhusiana na yale ambayo yalozungumzwa ya kusema uongo. Lakini nije katika kujikita katika hili swala la hoja halisi ambayo inalozungumzwa, swala la sukari. Mheshimiwa Spika, sukari ni vita.
Na ukweli hakuna mtu ambaye naweza kumpa pongezi kubwa sana na namna ambavyo alivyokuwa na uthubutu na vile vile namna ambavyo alivyojieleza katika kamati kama Mheshimiwa Waziri Bashe. Mheshimiwa Bashe ni waziri ambaye ana uthubutu mkubwa sana na kwa kweli kaifanyia haki kamati yetu kwa namna ambavyo alivyoweza kujieleza katika kamati yetu. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, hali hii ambayo ilikuwa imejitokeza katika bunge letu hili si jambo ambalo ni la kawaida. Hali iliyokuwa imesemwa ya kusema uongo, lakini bahati nzuri katika kupima sisi wana kamati, maana yake tukajaribu kupima Mheshimiwa Bashe maana yake kazungumza uongo sehemu gani. Bahati nzuri tumejaribu kuchambua sehemu zote zile, elementi zote zile ambazo zimeelezwa na shahidi namba ambaye aloleta ule ushahidi wa kusema kwamba mheshimiwa akasema uongo, lakini ukweli maana yake tukaja tukajikutia kwamba mheshimiwa waziri hakusema uongo. Na la pili ambalo lilokuwepo ambalo nalizungumza kwamba haki na wajibu ni vitu pacha. Kwa kweli usipoweza kutenda haki maana yake hutoweza kufanya wajibu. Inaonekana dhahiri kwamba wakati mwingine hapa kuna watu wanasahau wajibu wao. Kama Mheshimiwa Mpina maana yake alijisahau kufanya wajibu, katenda haki ya kuleta document ambazo alizoambiwa, lakini wajibu wake wa kusubiri maamuzi ya bunge maana yake pale kidogo hakufanya wajibu ambao alitakiwa afanye. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nasema kwa vile kwamba nilikuwa mwanakamati, kwanza naunga mkono hoja kwa sehemu zote, hoja zote mbili ambazo tumeziwasilisha katika bunge letu hili tukufu, na namna ambavyo ile hukumu ambayo ilitolewa, kwa sababu sina haja tena kuirudia, maana yake na mimi nilikuwa ni mmoja wa mwana kamati. Kitu cha msingi maana yake ni kupima ni hoja zipi ambazo zenye nguvu katika hoja ambazo zilizoletwa hapa katika hukumu zile ambazo zilizotolewa na wabunge. Lakini mimi bado nitaendelea kusimama na kifungu kile ambacho kilicholeta hukumu kwa mujibu wa vifungu vitatu. Hukumu ya mwanzo, mtu ambaye atafanya utovu mkubwa sana wa adabu na kumkosea spika au kulikosea bunge, maana yake ni kukosa vikao 10 au visivyozidi 10. Ya pili, vikao 15 au visivyozidi 20. Na la tatu ni maamuzi ya bunge. Sasa maamuzi ya bunge nadhani kwamba ni hapa kwamba hata wabunge wanayo haki ya kusema kwamba hatunataka kwamba aende miaka vipindi 30. Hiyo ni haki ya bunge. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Jenjeri James Ntata, atafuatiwa na Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mimi la kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Bashe. Nampongeza kwa sababu gani? Mheshimiwa Waziri Mkuu, una kijana ambaye amesaidia nafasi yako. Kwa sababu mimi nilijiuliza, tulikuwa na crisis ya sukari na ikaja sehemu mbaya. Wakristo tuko kwenye Kwaresma, Waislamu wako kwenye Ramadhani, ambapo sukari ilikuwa inaliliwa na kila mmoja. Kama Mheshimiwa Bashe asingechukua hayo majukumu, sidhani kama baraza la mawaziri mngekuwa salama. Na wabunge hawa hawa ndo tungewashughulikia, na Mpina huyu huyu ndo angewashughulikia ndani ya bunge hili kwa hii sukari. Lakini nikajiuliza, tayari mlishatangaza dharura, na naibu waziri mkuu wewe ndo ulifungua ile dharura kutangaza hali ya hatari wakati wa El Nino, na mkawapa kila wizara kwenda kujipanga tunavyotoka kwenye dharura hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Bashe akajipanga kwenye sukari, na alichofanya ni cha ujasiri. Hongera sana, yani usibabaike. Wewe endelea kusonga mbele, endelea kulitetea taifa. Bila hivyo tungekuwa sehemu ngumu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, nakuja kwenye swala la Mpina. Mpina kulidharau bunge na kukudharau wewe alifanya makusudi kabisa. Wakati anajieleza mimi nilitoka hata machozi. Huwezi kuja unasema kwa nini Mheshimiwa Spika ananileta mimi? Mbona Mheshimiwa Mwigulu alisema tukafanye uganga wa kienyeji ya kuletwa? Mbona Waziri Januari alisema mnaonitaka tukafate tumalizane huko nje ya kuletwa? Ina maana alifanya makusudi, anakuchokoza. Sasa kwa sababu amekuchokoza, lazima Umuonyeshe kwamba we ni nani, aonyeshwe rangi yako. Na nitasikitika sana kama utakuja na huruma ya umama kumsamehe. Kwenye hili kusiwe na msamaha, kwa sababu amelizalilisha bunge, ametufanya sisi kamati tumekesha usiku kucha, lakini yote shahidi alizoleta hazikuthibitisha kama Bashe alisema uongo. Kwa hiyo unaangalia huyu anamtafuta Bashe, anatafuta nini au ni nini kilicho nyuma yake, unashindwa kuelewa kabisa. Na ndio maana tulikuja na haki pale ambapo alisema ukweli, tumesema kasema ukweli, lakini uongo na mara 18 haukuwepo. Tulitafuta hata uongo mara mbili hatukuuona, lakini yeye alikuja na ushahidi wa uongo mara 18, uongo mara 18. Lakini NFRA aliyokuwa anasema imenunua sukari si sheria. Ukienda kwenye sheria ya NFRA, kwenye dharura tunatakiwa tuitumie, inunue kwa dharura kama walivyofanya. Lakini akasema walikuwa hawana GN. GN isingeweza kupatikana kwa sababu saizi ndo wameleta kwenye sheria ya fedha ili tuweze kupata GN hiyo ya kuifanya NFRA sasa iwe inanunua sukari kwa kipindi cha kawaida na cha dharura. Lakini Mheshimiwa Spika, niungane na wenzangu, inabidi tuwe tunaonyana, inabidi tuwe tunafundishana. Na mimi nilimuuliza Mheshimiwa Mpina, mbona mimi nakuamini ni mbunge wa siku nyingi, una vipindi vingapi? Akasema mwaka wa 19 huu. Mwaka wa 19 unaweza ukafanya kosa la kiaina hii? Akasema si kosa. Sasa kama mtu anasema si kosa na kafanya kosa na anasema mbona kosa langu linafanana na la mtu fulani, lakini yeye hakuletwa kwenye kamati hii, ina maana alikuwa amedhamiria. Na nimepata ugumu sana leo wakati tunaangalia adhabu za kuleta, na walikuwa wananitania wenzangu, wewe si ndio mbunge wa wafanyakazi? Nikasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Kwenye hili inabidi tuchukue majukumu magumu, na mimi naungana na wenzangu wote, adhabu itoke. Lakini naendelea kukupongeza Bashe, usinyong'onyee. Bashe siku aliyokuja kujieleza alikuwa amenyong'onyea sana, yaani anaona anakatishwa tamaa. Unafanya kitu cha kusaidia taifa, lakini unaonekana hujafanya kitu chochote. Na baraza la mawaziri, mimi niwaambie, endeleeni kuchapa kazi, msaidieni mama, kazi yenu tunaiona. Msijali hayo mabomu mnayopigwa, kupigwa mawe kupo, na miti yenye matunda ndo inapigwa mawe. Naomba kuunga hoja mkono.
Asante sana. Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi atafuatiwa na Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima. Mheshimiwa Godwin Kunambi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami nianze kwa kukushukuru wewe kwanza kwa kuniteua na kunipeleka kwenye hii kamati ambayo inashughulikia haki, maadili na madaraka ya Bunge. Mheshimiwa Spika, ni kamati ngumu kweli kweli, na hiki kilikuwa ni kikao chetu cha kwanza. Tumekaa na baada ya wanakamati wote kulielewa hili swala, Mheshimiwa Spika, tangu nizaliwe sijawahi kuona uzalendo wa namna hii. Watu walikubali hoja, tumezitetea na tukaja na hii ripoti ambayo imekuja mbele yako leo Mheshimiwa Spika. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, nitachangia maeneo mawili. Eneo la kwanza ni hili ambalo kiti kimedharauliwa. Waheshimiwa wabunge, huyu Mheshimiwa Spika wetu ni nembo yetu ya taifa. Ni spika msomi, ni spika ambaye watoto wetu ambao wanakuwa wa kike na wa kiume wangependa wawe kama yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye tukubaliane wote, tunatakiwa tumlinde kwa namna yoyote ile, tumuonyeshe heshima zote, kwa sababu ameshaliheshimisha taifa, ni nembo yetu, na tusikubali kwamba nabii akubaliki nyumbani. Hiyo tusikubali kabisa, hiyo kitu isije hapa bungeni. Nabii aanze kukubalika nyumbani, ili huko mbele ya safari tunamwombea na vitu vikubwa vingine zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikupe pole kwa yaliyotokea. Basi we kama mama kuna kusamee, lakini yale mambo mengine yaendelee, kama sio kumsamee 100 kwa 100, sijasema hivyo Mheshimiwa Spika. Kama mama tu we nenda, lakini tusikilize wabunge tunakuambia nini. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na ndugu yangu Bashe, waziri wetu Mheshimiwa Bashe, Mheshimiwa Mpina angeleta hii taarifa kwako, alafu ukaipangia kamati kwenda kuangalia ni nini kipo pale, Lazima ingeonekana kuna mtu aliyesema uongo kwa ngazi yako hiyo na ambaye hakusema uongo, na vile ambavyo Bashe hajafanya ambavyo sasa hivi vimedhihirika kwamba hajakosea, tayari vimesha kwenda kule na hawezi kwenda kurudi tena kwenda kule kujitetea. Kwa hiyo ni funzo kwetu sisi waheshimiwa wabunge kwamba tusiwe tunakurupuka, sababu ukikurupuka unaumiza sehemu nyingi sana. Sasa hivi Mheshimiwa Bashe ameumia na sijui tutamsafishaje kwamba baada ya kamati kupitia hivi vitu kuna vitu ambavyo hajakosea tayari vimesha kwenda kule. Niseme tu Mheshimiwa Mpina amemuumiza sana Mheshimiwa Bashe, na sisi nani kazima na mimi Mheshimiwa, kumbe zote zilizima. Mheshimiwa Spika, tumuombe Mheshimiwa Bashe asikate tamaa, aendelee na ujasiri. Aliliingilia hili swala tukiwa na crisis kubwa sana ya sukari na mambo mengi aliyofanya. Kusema ukweli, ni funzo kwa wabunge kwamba tafuta kitu ambacho ni halisia. Ukiwa kwa mfano Mheshimiwa Mpina angefanya consultation, angemuona Bashe, angempa data za upande wake yeye kama serikali, na angeilinganisha na zile alizokuwa nazo, angejua kwamba Bashe hajasema uongo. Kwa kuwa hakufanya hivyo kwa sababu ambazo hatujui, basi ndio yale yaliyotokea yametokea Mheshimiwa Spika, na imemuumiza sana Mheshimiwa Bashe. Mimi niwahakikishie wabunge wenzangu tulipitia hii ripoti vizuri, wakiwepo watu ambao nimpongeze sana mwenyekiti wetu. Jana tulitoka pale saa 7 usiku tunapambana na hii kazi. Leo tumefanya mpaka dakika chache kabla ya kuja hapa tulikuwa tunaifanya. Kwa hiyo tumefanya kwa uadilifu wa hali ya juu na hatujamuonea mtu. Hiyo ni wahakikishia, hatujamuonea mtu, ni amefanya hili, huyu amefanya hili, tukaja na msimamo ambao tumeutoa. Naipongeza sana kamati na kushukuru sana Mheshimiwa Spika, na mimi naunga hoja mkono ya kamati yangu ya ile adhabu ya vikao 10 ambayo tulitoa. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima. Atafuata Kunambi. Mheshimiwa Katani Katani ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Kwa maneno machache tu nataka niseme moja kwa moja, mdogo wangu Mheshimiwa Mpina, umekosea. Mdogo wangu umekosea, na lazima ukubali kwamba umekosea. Kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 24 imeandikwa, amelaaniwa mtu ampigaye ndugu yake kwa siri, na watu wote waseme amen. Kwenye bunge hili kuna desturi ya kupiga watu kwa siri kwa makusudi ya kisiasa. Kuna wakati mtu una shida na yeye, mtafute kule nje, usitumie hoja za kibunge kuangamiza maisha ya mtu. Mheshimiwa Bashe ana mke, ana watoto, ana familia, ana ndugu, ana jimbo, ana familia, ana shangazi, ana mjomba. Kumtamka mtu amesema uongo ni kufedhehesha familia yake na watoto wake na ndugu zake. Kwa hiyo panapofika kutamka hoja kama hizo ni vizuri sana uwe umejidhatiti. Mheshimiwa Spika, kikao hiki hapa kilikaa kunisimamisha mimi vikao kadha wa kadha kwa sababu nilikuwa nimepinga chanjo ya COVID-19. Hii ni kuthibitisha, je, leo mmevaa maski hapo? Hamna maski. Pamoja na kwamba mimi nilisimamishwa, lakini hakuna mtu mwenye maski. Je, korona ipo? Haipo. Kwa hiyo mimi niliyasimamia niliyoyaamini ni kweli, lakini Mpina umeyasimamia mambo ambayo baadaye yamethibitishwa sio kweli, umekosea. Na kwa namna hiyo nataka niseme jambo moja kwako Mheshimiwa Mpina. Ni vizuri kuomba msamaha. Uombe msamaha ama wazi kwa Mheshimiwa Bashe kwa ajili ya kumlindia heshima yake na kuliomba msamaha bunge pamoja na Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, duniani kuna nguvu nne. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya Mungu.
Nguvu ya pili ni nguvu ya elimu. Nguvu ya tatu ni nguvu ya fedha, na nguvu inayofuata ni nguvu ya umaarufu. Hizi nguvu zote zinaweza kuinfluence nchi kuelekea mahali. Ni muhimu sana kuzitumia hizi nguvu kuinfluence Watanzania kuelekea mahala sahihi. Ukimtaja mbunge mwenzako kwa hadharani kwamba ni muongo, umedamage maisha yake. Na kama wewe Mheshimiwa Spika, busara zisingekuongoza kuiomba kamati ya maadili na kinga za bunge ichunguze hili lisemwe, tungekuwa tumedamage maisha ya Mheshimiwa Bashe. Mimi nataka kusema amelaniwa mtu ampigae ndugu yake kwa siri, na watu waseme amen. Kwa sababu hiyo, iwe ni fundisho kwetu sisi wabunge wengine. Unapokuwa na hoja yako, usijenge kwenye kutafuta kudamage maisha ya mtu. Jenga hoja ya kibunge, isaidie nchi, isaidie wananchi na isaidie maisha yetu. Jambo la mwisho, mawaziri msiogope kuchukua maamuzi magumu wakati wa dharura. Jambo la dharura linafanyiwa maamuzi ya kidharura, na kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvibypass ukiangalia lengo unalotaka kutimiza. Tukikubali jambo hili, basi tutawafunga mikono mawaziri, na inapotokea jambo la dharura watashindwa kutimiza kwa kutumia mamlaka walionayo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. La mwisho na kuomba Mheshimiwa Spika, pamoja na makosa ya ndugu yetu Mpina, kiti chako kina hekima na kina busara. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Godwin Kunambi atafuatiwa na Mheshimiwa Katani Katani.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mwenyekiti wa kamati ajiandae mwenye hoja.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi nianze kwanza na kukushukuru wewe. Kimsingi Mheshimiwa Spika, you are impartial speaker and thank you for your impartiality. Mheshimiwa Spika, na kwa nini nimesema maneno haya kama utangulizi? Mimi niliwahi kuwa na hoja hapa inayonihusu dhidi ya waziri wa ardhi. Mheshimiwa Spika, ulisimama imara na ulikuwa impartial kwenye decision making. Asante sana. Hatuna mashaka na wewe. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye hoja iliyo mezani. Kabla sijachangia hapa, wakati natafakari nilikuwa nimejiuliza maswali kadhaa. Swali la kwanza nilijiuliza, je, ni kweli sukari ni bidhaa muhimu kwa maisha ya binadamu? Jibu nikapata ni kweli, hakuna ubishi kwamba sukari ni bidhaa muhimu kwa maisha ya binadamu kama chakula. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, nilijiuliza, je, ni kweli kulikuwa na uhaba wa sukari nchini? Jibu likaja ndio, hakuna ubishi kwamba uhaba wa sukari nchini ulikuwepo. Nikajiuliza swali la tatu, je, bei ya sukari ilikuwa juu? Jibu likawa ndio, ilitoka 5,000, 7,000 mpaka 11,000 baadhi za maeneo. Jibu la mwisho nikajiuliza, na ni swali la mwisho nikajiuliza, je, jukumu la waziri kuagiza sukari nje ya nchi lilisaidia kupungua kwa bei ya sukari? Jibu likawa ndio. Sasa bei ya sukari sukari inauzwa shilingi 2300 mpaka 2500 baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Spika, kuhusu maamuzi ya waziri kaka yangu Bashe. Mheshimiwa Spika, unavyozungumzia chakula ni haki ya msingi, na hii kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14 inayozungumza kwa habari ya haki ya kuishi, lakini pia na ibara ya 25 ya Universal Declaration of Human Rights ya mwaka 1948 ibara ya 25. Yote haya yanazungumzia kwa habari ya umuhimu wa chakula kwa uhai wa binadamu. Mheshimiwa Spika, jambo hili mtu yoyote mwenye akili timamu inapotokea bidhaa ya muhimu kwa taifa letu, hasa sukari, ambayo watoto wetu wanakunywa uji na sukari, wagonjwa walio hospitali wana chakula chao ni sukari, hata sisi wenyewe chakula chetu ni sukari, lakini sukari pia inatumika kama bidhaa kwenye viwanda. Mheshimiwa Spika, mimi nimpongeze kwa maamuzi magumu aliyofanya kama waziri, na nilisema hapa mimi nikipongeza au sipongeze ovyo ovyo, nikipongeza jambo hili ni kweli kweli. Brother, umefanya jambo la msingi na Mungu akubariki sana kwa maslahi ya taifa letu. Na niseme tu kwa dhati, na hapa umeonyesha uzalendo. Kiona nimesimama anasema umeonyesha uzalendo, lakini nitoe tu rai yangu kwako. Hii ni wake up call. Kama taifa tusiingie tena kwenye mtego wa kupata uhaba wa sukari. Fanya uwezavyo, ama kwa uwekezaji ndani ya nchi, na tuondoe monopoly. Hivi kwa nini tunakwenda viwanja vichache?
Kwa nini isiwe kila mmoja viwanda au kila wawekezaji wawekeze kwenye sekta hiyo ili tuondoe kiburi cha viwanda vichache? Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nirejee maneno kwenye kitabu kitakatifu Biblia. Ayubu anasema kutii ni matendo ya imani. Obedience is an act of faith. Sasa imewekwa hizo hoja mezani ya kaka yangu wa karibu sana. Mimi niseme tu Mheshimiwa Spika, katika jambo hili ni kuombe wewe binafsi na Mheshimiwa Bunge. Mheshimiwa Mpina ni mbunge mwenzetu. Mbunge mwenzetu kama binadamu tumeona makosa aliyofanya. Lakini ameshauri msemaji mmoja hapa, busara, wanasema ungwana kukiri. Kama atapata fursa, ingekuwa mie ya kusema hapa bungeni, angetumia platform hiyo kuomba radhi kwa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini baada ya Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya Mheshimiwa Spika, mimi niseme tu kwamba Mungu akubariki sana, endelea kuwa hivyo hivyo, tuna imani na wewe.
Asante sana. Mheshimiwa Katani Katani, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ukisoma Qur'ani sura ya 94 aya ile ya 5, nilimwambia ndugu yangu Mheshimiwa Hussein Bashe, baada ya kadhia hii ya rafiki yangu Mpina, nikamkumbusha maneno ya Mwenyezi Mungu anayosema fa inna mali yusri yusra. Wakati namwambia haya nilikuwa najua kabisa kwamba awe mvumilivu, hakuna gumu lenye haki linalochelewa. Nilijua wakati wa haki utafika, na bahati njema Mheshimiwa Spika, bunge hili halijakosea, limekupa mamlaka Spika ambaye unatenda haki, ndio maana ukapeleka kamati ya maadili jambo hili. Niwapongeze sana mwenyekiti wa kamati ya maadili ya bunge na wajumbe wote wa kamati kwa kazi kubwa mlioifanya. Mmefanya kazi kubwa ya bunge na mmemrahisishia sana Mheshimiwa Spika tunapokuja leo. Nitapata shida sana kwa sababu kamati zile zinakaa kwa niaba yetu wote, na tayari kamati zimeshakuja na mapendekezo. Ukiniuliza mimi, mapendekezo yale aliyozungumza Msukuma mjomba yangu nilikuwa nayapitisha kabisa, 15 na kuendelea, nilikuwa nayapitisha kabisa. Unajua ni vitu vya ajabu sana. Na juzi wakati nachangia, Mheshimiwa Spika, hukuwepo hapa, mtu mmoja anajaribu kupoteza image ya taifa hili. Yaani unaamua kupotosha wananchi kwa jambo lililofanywa na waziri lenye dhamira njema ya kusaidia Watanzania wanyonge wa kijijini. Na kwa tabia hii ya Mpina, kama hakuchukuliwa adhabu nzito hapa, si ajabu siku moja akauliza Spika kipindi cha Manyara kile cha mafuriko, akasema na kwenyewe kulikuwa na ajenda. Alivyokwenda Bashungwa kwenye kutengeneza mabarabara Mtwara, barabara zimezibwa, watu hawapiti, akaenda akasema lazima barabara ndani ya siku 3 zipite. Huyu bwana mkubwa tukikaa naye humu anaweza kaleta kizaazaa kikubwa. Haiwezekani serikali inaona watu wake wanaumia, yenyewe ikae kimya. Serikali ya nchi gani hiyo? Swala la sukari, Mheshimiwa Spika, mtu anaweza kadhani dogo, lakini linaweza kuleta maandamano ya taifa hili. Kwa Mheshimiwa Bashe, jambo lilolifanya ni jambo la kizalendo. Na mimi nashangaa Mpina nilikuwa naye jeshini, sasa uzalendo uliokuwa unajifunza ulikuwa uzalendo gani sasa? Yaani unataka Watanzania wasipate sukari kwa 2800? Kuna mwenzetu amechangia vizuri hapa. Hata ingewezekana kushuka bei ili mama zangu mimi Watandaimba kule wapate sukari kwa bei ndogo, ndio Mheshimiwa Waziri alichofanya. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi niungane na mapendekezo yale ya Msukuma, tuanze na ile kanuni ile ya 84 sijui kifungu kidogo cha 3b ya 15 kuendelea mbele, ili wakati mwingine tukija ndani humu basi tusiwe na mambo ya masiara masiara. Lakini kwenye kanuni zako Mheshimiwa Spika, ili kulinda heshima ya kiti chako, Akitokea mtu akapuuza maamuzi ya spika, sisi vijana wako tupo. Weka kipengele kidogo tumalizane nje ya ukumbi pale, itatusaidia. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, sasa anakuja mtoa hoja, mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya haki, maadili na madaraka ya Bunge, Mheshimiwa Ali Juma Makoa kuja kuhitimisha hoja.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuhitimisha hoja yangu. Ninakushukuru wewe na washukuru waheshimiwa wabunge ambao wameweza kupata nafasi ya kuchangia hoja yetu iliyoweka mezani. Mheshimiwa Spika, wamechangia wabunge wanafika 17 na nimewasikiliza vizuri na wabunge wote wameonyesha ni namna gani walivyokerwa na kitendo cha Mheshimiwa Joelson Mpina cha kukudharau wewe, kulidharau bunge. Lakini niwashukuru wajumbe wengi wamechangia hotuba yetu vizuri. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi wametamani adhabu iliyopendekezwa na kamati iongezwe kutokana na namna walivyoliona hali hii la dharau kwa spika na bunge. Sasa Mheshimiwa Spika, nadhani baada ya kusikiliza hoja za wajumbe, nikuombe bunge lako sasa lihojiwe juu ya adhabu kwa wale wako wengi waliosema 15 na zaidi, wako waliosema 20, lakini na kamati ilileta mapendekezo ya vikao 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nitakuomba bunge lako lihojiwe juu ya adhabu hii. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru na ninatoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Mwenyekiti, asante sana. Waheshimiwa wabunge, kwa utaratibu wa kawaida nilipaswa hapa kuwahoji, na sasa kabla sijawahoji kwa adhabu hapa iliyokuwa imependekezwa na kamati ni vikao 10, lakini wabunge wengi katika uchangiaji wamependekeza vikao 15 na wachache, nadhani mwenyekiti amesema wachache ndo wamesema 20, sio? Haya, kwa ile kanuni ya 84 nilikuwa nimewasomea hapo inasema nini. Kwa hivyo kabla sijawahoji inabidi tuwe kwanza niwahoji kwenye ngazi hii ya mwanzo, alafu mtakapohojiwa mtakuwa mnahojiwa sasa hoja nzima. Nadhani mmenielewa, ndio utaratibu unavyotakiwa, ili msije mkahojiwa kwenye maamuzi ambayo sio. Kwa hiyo tuwe wote tumeelewana. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu waliopata nafasi ya kuchangia ni wachache kuliko tulioko hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki vikao 10 waseme ndio. Wanaoafiki vikao 15 waseme ndio. Wanaoafiki vikao 20. Haya, walioafiki vikao 15 ni wengi. Haya, waheshimiwa wabunge, sasa kwa sababu azimio lilishasomwa hapa bungeni, na sasa nataka kuwahoji kwa hoja ya kamati, lakini pia pamoja na azimio. Sasa pale ilipokuwa inasomeka kanuni ya 84 fasili ya 3A, sasa itasomeka kanuni ya 84 fasili ya 3, bado ni ya 3A, isipokuwa itakuwa inazungumzia visivyozidi 15. Kwa hiyo hapa kwenye 10 itakuwa 15 na itakuwa visivyozidi 15.
Waheshimiwa wabunge, sasa ni wahoji. Wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kuhusu uchunguzi, kwa sababu ile sehemu ya kwanza lazima tukumbuke haikuwa na maazimio, kwa sababu ilikuwa ni hoja ambayo inatoka kwenye kanuni inayohusu kusema kama ni ukweli ama si kweli. Kwa hiyo ile ilikuwa haina maazimio. Lakini ninapowahoji na wahoji zote mbili ili taarifa yetu ya kamati iwe imekamilika. Haya, wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kuhusu taarifa ya kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kuhusu maoni ya kamati juu ya ushahidi wa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuthibitisha tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo, kusema uongo bungeni na kulipotosha bunge, na uchunguzi wa kamati juu ya tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za bunge, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Hawapo, wote mmeafiki. Asanteni sana. Sasa kwa utaratibu wetu, baada ya kuwahoji waheshimiwa wabunge, sasa Mheshimiwa Mpina anapaswa abebe vitu vyake ili aende kutumikia hiyo adhabu ambayo amepewa na bunge. Kwa hiyo wakati anajitayarisha kubeba vitu vyake, na mimi nitakuwa nasimama kueleza mengine. Mheshimiwa Mpina, tunakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge, kwa adhabu hiyo ambayo imetolewa na bunge leo, inamaanisha kwamba mkutano huu ambao utakwisha Ijumaa, vikao ambavyo Mheshimiwa Mpina atakuwa hajahudhuria vinaanza kesho, lakini kwa sababu kwa utaratibu wetu kikanuni, bunge linapoazimia manake bado tuko hapa kwenye kikao, na unapomwambia mbunge atoke manake adhabu inaanza kuhesabiwa leo, kwa sababu akitoka manake hawezi kurejea kuanzia sasa. Sasa kwa ufafanuzi ni kwamba vikao vitano vinahesabika kuanzia leo mpaka Ijumaa, alafu bunge linalofuata lina vikao 9. Kwa hivyo na bunge linalofuata lina vikao 9. Kwa hiyo ikijumlisha na hivi vitano inakuwa 14. Kwa hiyo kikao kimoja cha bunge la mwezi Novemba hatahudhuria, atahudhuria kikao cha pili cha mwezi Novemba. Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho atakuwa nje ya hili eneo la bunge, na kama ilivyo ada hataruhusiwa kuja kwenye maeneo ya bunge na hataruhusiwa kufanya kazi zinazohusu bunge. Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kuishukuru sana kamati yetu ya bunge kwa kazi ambayo wameifanya katika kipindi hiki kifupi ambacho walikuwa wamepewa kazi hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kufanya kazi hii kwa niaba ya bunge. Waheshimiwa wabunge, baada ya kamati yetu kuwa imekamilisha hii kazi, ni muhimu pia kutoa maelezo kidogo ili wote tuwe sawa, maana pia wako watu ambao kazi yao ni moja tu kwa ajili ya upotoshaji. Sasa kwanza, wabunge wote walioomba kwa ajili ya kuchangia hoja hii wamechangia. Hakuna mbunge hata mmoja ambaye hajapewa nafasi. Sasa yalikuweko mapendekezo kadhaa ambayo waheshimiwa wabunge hapa mmeyatoa na mmeshahojiwa. Kwa hiyo bunge limefanya maamuzi. Kwa hiyo isije ikaonekana sijui ni kamati, sijui nani kafanyaje. Kamati imeleta hapa na bunge limefanya maamuzi. Sasa hoja, waheshimiwa wabunge, wakati inaendelea hapa, wakati mkichangia, mlikuwa mnazungumza kuhusu hoja ya kudharau mamlaka ya spika, lakini wakati huo huo kudharau bunge. Sasa kuna wataalamu huko nje wanaweza kujitokeza na kusahau kwamba hata spika ni mwanasheria, wanaweza kusema sasa kwa nini alikaa yeye pale mbele wakati na yeye hoja ilikuwa inamhusu. Hainihusu hoja hii mimi kama mimi binafsi, nahusu mamlaka ya kiti. Kwa hiyo yeyote anayekuja kukaa hapa maana yake na yeye amedharauliwa. Kwa hivyo sio hoja ya Tulia, tutofautishe hapo, ni hoja ya mamlaka. Kwa hiyo yeyote anayekuja kukaa hapa kwa sababu anakaa kwa niaba yangu, Na sisi ndio tuliopewa kazi ya kusimamia utaratibu hapa bungeni. Kwa hivyo kukaa kwa spika, watu wasije wakasema hoja ilikuwa inamhusu yeye. Hii haikuwa hoja binafsi ya Tulia, ilikuwa ni hoja ya spika, na yeyote anayekaa hapa mbele anafanya kazi kwa niaba ya spika. Kwa hivyo hilo ni muhimu, nilifafanue kwa sura hiyo. Lakini pia waheshimiwa wabunge, niwashukuru kwa uvumilivu wenu. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lakini pia Waziri Mkuu na serikali yote, kwa sababu mko hapa, ili swala la sukari ama uhaba wa sukari linapojitokeza kila mwaka halipendezi. Halipendezi kwa sababu kama nchi lazima kuwa na maandalizi ambayo inajulikana kabisa kwamba kipindi fulani huwa kunakuwa na changamoto hii. Na hivyo basi kwa hili jambo namna lilivyohitimishwa leo, serikali ipate picha kwamba kwa kweli bunge halifurahii nchi hii kila wakati kuwa kwenye hoja hii ya sukari. Kwa hiyo kwa sababu viwanda vipo na sasa tumeshapewa picha ya utaratibu huu ambao unataka kuwekwa, tunaamini kwamba jambo hili litakuwa mwisho mwaka 2024. Huko mbele yanapokuja, manake serikali itakuwa imejipanga tayari kuhakikisha hakuna sehemu wananchi wanajikuta kila saa sasa wanasubiria hoja ya sukari kila inapokuja Ramadhani, hoja ya sukari kila inapofika mwezi fulani. Sasa lifike mwisho, na tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa hilo. Waheshimiwa Bunge, baada ya kusema hayo, sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.